Kumbuka siku hiyo ya kwanza ambako hakunikuta hostel, alifoka sana mpaka rafiki yangu kaniambia, wewe mbona kakako mkali hivi, anashindwa kuelewa kama wewe ni msichana na una uhuru wako. Unaona, basi mimi tu nikabaki na yagugumia, kwa sababu siwezi kumjibu kaka vibaya kwa namna yoyote ile, yani siwezi kabisa. Basi nachokumbuka nilimwomba kaka msamaha, nikamwambia kaka, ni vile ambavyo nilitoka sikukwambia, na ikawa bahati mbaya. Yeye akaniambia, mimi tu moyo wangu tu uliniambia nije hapa, ninaona mwenendo wako siku hizi sio mwenendo mzuri. Penina, usiruhusu mambo ya kijinga yakaharibu kesho yako. Nikamwambia ni kweli kaka, na mimi niko makini, siwezi kufanya makosa kabisa. Ndivyo ambavyo niliweza kumwahidi kaka. Penina anasema nilijisikia vibaya kuona kaka yani amenitamkia ni maneno kwa ukali na nini, lakini ilinikumbusha inabidi niwe mwangalifu, niwe makini, hata kama na mwanaume ambaye ananipenda kweli, lakini lazima nimsikilize kaka, kwa sababu najua amefanya nini kwangu na anataka kuona ninafika wapi. Nakumbuka siku zikasogea, mimi nikarudi chuo tena kwa ajili ya semesta ya pili. Nimerudi zangu semesta ya pili, mimi pamoja na mpenzi wangu, mapenzi hot kweli kweli. Nakumbuka siku moja kaka aliweza kunipigia simu, akaniambia hajisikii vizuri, kwa hiyo yuko nyumbani. Nikamwambia sawa kaka, basi mimi nitaangalia nione ratiba hapa niweze kuja. Akaniambia kama ratiba za shule zitakuwa zimekubana usijali, ila ujue mimi niko tu nyumbani. Nikamwambia sawa. Hapo hapo mpenzi wangu akawa amenipigia simu, akaniambia amenimisi, ananihitaji niende kwake. Kwa hiyo hii ikanifanya niweze kuacha kwenda kaka, nikasema kaka ataenda tu kumwangalia. Nikaamua niende kwa mpenzi wangu. Kwa hiyo nimeenda kwa mpenzi wangu kule, tumeenda tumekaa, tume have fun kama kawaida yetu. Yaani sisi ni watu ambao tumekutana, kapo yetu ni inaendana kweli, yani tuko tunafurahiana muda wote. Lakini kumbe kaka amekaa kule nyumbani, akaona labda amenieleza habari za kuumwa, labda naweza nikawa nina wasiwasi kwa sababu yuko off, akaamua aje hostel. Kwa amekuja hostel sasa, amenikosa hostel. Rafiki yangu akanipigia simu, usipokee simu ya kakako, amekuja hapa hostel na anauliza tunakosa hata majibu ya kusema. Yani sasa hapo nikachanganyikiwa. Kaka akapiga simu sana, sikupokea hata moja. Akanitumia message akaniambia, Penina, kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa hiyo unaona usipokee simu yangu na wakati nimekwambia naumwa na wewe umeniahidi kuna ratiba tu ya shule, nimeamua nije hapa, naambiwa haupo na umetoka, na Penina unanidanganya vitu vingi. Aliweza kunitumia message ya hivyo. Sasa mara zote pia ambaye mpenzi nipo naye waga namueleza kakangu ni mkali, ananiambia na sasa kaka mkali ina maana yeye hataki shemeji, hataki shemeji. Nikamwambia kaka amekuja hostel, amekuja kufanyaje pale? Tukawa tuna ibizana mimi pamoja na mpenzi wangu tena, hapo taharuki, hakuna raha tena ya mambo yanayoendelea. Kaka akapiga simu, akapiga simu mpaka akaniambia basi poa, wewe endelea na ratiba zako, mimi utanikuta nyumbani. Niliamua tu kupita hapa mara moja. Basi hamna shughuli iliyoendelea, ilibidi mimi nimuulize rafiki yangu, akaniambia ameshaondoka. Nikarudi hostel. Nimerudi hostel, rafiki yangu akaniambia, wewe hivi mbona kakako anakufuatilia hivi jamani? Nikamwambia ni kaka hapendi ujinga, hapendi kabisa. Na kaka anasema kuna vitu vya kumkwamisha mtu kwenye elimu. Akaniambia sasa kama unamjua kaka yako yuko hivyo, si ndio uwe makini sasa. Nikamwambia sasa mimi mwenyewe ndio sikujua sasa, yani kama atakuja angesema anakuja, unadhani hata ningetoka. Nikajisikia vibaya kwamba kaka atakuwa amejisikia vibaya, yani mimi ndo amenihesabu kama ndugu yake na ameniambia naumwa, alafu mimi nimeenda kwa mwanaume, nimeacha kwenda kwa kaka kwenda kumwangalia hata kumpikia, nimeenda kwa mwanaume. Nikajisikia vibaya kweli. Basi kwa sababu alituma message sikuweza kujibu, alipiga simu sikuweza kupokea, ikabidi niende nyumbani. Kweli nikamkuta nyumbani. Nikaanza kujitetea, kaka unajua. Akaniambia hata usijitetee chochote, mimi nimeshajua. Nikaambia hapana kaka. Akaniambia ah, wala hata usiongee chochote, mimi nimeshajua, usiwe na wasiwasi, sitaki tena kukuingilia kwenye mambo yako. Nikaambia kaka hapana, usiseme hivyo. Lakini kaka aliweka msisitizo, hataki kusikia chochote anachomwambia, na alikasirika kweli kweli. Yani alikasirika kiwango kwamba yani nilikaa nikapika mpaka naondoka. Kaka sio mchangamfu, sio mtu wa kuniangalia, sio mtu wa kuongea na mimi kabisa. Kiukweli ilinifanya nikajisikia vibaya sana.
Mpaka nikamsimulia rafiki yangu, nikamwambia hii kitu kaka imemuuma. Akasema wewe hata kama mimi, yani wewe kumbe kakako anaumwa nyumbani na ndo kakako anakusomesha. Haya wewe umeenda kwa bwana, haya bwana anakupa ada huyu, anakusaidia kitu gani? Bila wewe kakako ukamwangalie, umemwacha tena kakako mpaka amegundua kama wewe umeenda kwenye mambo yako wakati yeye anaumwa. Hata mimi ningejisikia vibaya. Yani hiyo kitu ikaniuma kweli. Basi nikasema sasa hapa itabidi tena yani nijitahidi tena kesho niende tena nyumbani. Nikamtumia message kaka, nikamwomba msamaha. Hakunijibu. Hakunijibu kabisa. Ikabidi tena niende tena kesho yake, nikaenda nikamwambia kaka nimekuja nikae tu hata siku mbili tatu niwe na natokea hapa naenda shule. Akaniambia hapana. Hapana Penina, yani nenda hostel, mimi sitaki hata kuona. Nikamwambia hapana kaka, usiseme hivyo. Yani nikajitetea, lakini bado alikuwa na hasira. Akaniambia Penina, yani mambo yote ambayo unazungumza mimi na wewe unaniona mimi kama ni mpuuzi. Kwa hiyo sasa hivi umeshakuwa na maisha yako, una watu wa kutoka nao out. Kitu gani ambacho umewahi kuniambia mimi unahitaji nikashindwa kukupa? Umewahi kuniambia nikutoe out nikashindwa, mimi nakuacha kwa ajili ya kusoma. Yani wewe kumbe uko unahangaika tu na watu huko. Penina anasema nikawa mnyonge kweli, yani nikawa najisikia kama kuchoka, kuumwa sikuumwa. Hata nikawa namwambia rafiki yangu najisikia ni vibaya, sio kwa sababu kaka ameniambia maneno mazito. Akawa anasema yeye lazima yale maneno yapenye. Siku nyingine wewe mwangalifu, lazima tuwathamini ndugu zetu kuliko hawa mabwana. Hawa mabwana wapita njia tu. Rafiki yangu alikuwa akiniambia hiyo sentence. Basi hii hali ya kujisikia ovyo ovyo ikawa inanikumba sana. Nakumbuka nikamwambia rafiki yangu yani naendelea kujisikia vibaya. Kweli akaniambia vyema twende hospitali shoga yangu. Na yule mwanaume pia nikawa nimeshamwambia kwamba najisikia vibaya, akaniambia poa mpenzi wangu, utaniambia utakavyoenda hospitali. Kweli nikawa nimeenda zangu hospitali mimi mwenyewe. Tena nilienda hospitali ya jirani kabisa na hostel pale. Nikaenda, daktari akaniambia baadhi ya vipimo ambavyo naweza nikapima. Basi vipimo vyote aliniambia nikapima, na hapo nilikuwa nimeshamwambia kaka sijisikii vizuri. Penina anasema nilipofanya check up daktari akaniambia ni kawaida kujisikia hali kama hiyo kwa sababu wewe una mimba changa. Penina anasema ninavyozungumza hivi naweza nikawa ninazungumza kwa hali ya kawaida, lakini mapokeo niliyopokea mimi ni ya mshtuko kuambiwa kwamba mimi ni mjamzito. Daktari akaniambia mbona binti unashtuka? Ni kitu ambacho hukutarajia, haukuwa umepanga. Daktari akaniambia inakuwa vipi unakuwa hujapanga na wakati wewe ni mwanamke unajua mzunguko wako na unakutana na mwanaume na mpenzi wako ni mume wako bila kinga. Si ni dhahiri kwamba wewe unakuwa unajua chochote kinaweza katokea? Mbona kama ni jambo geni, yani kama hujawahi kuwa na mahusiano kabisa, au huu ujauzito umekuja kwa kupitia Roho Mtakatifu. Nikabaki tu niko katika mshangao, niko hapana. Akasema nyinyi wana wasichana nyinyi, hasa unashangaa nini? Yaani unashangaa mpaka mimi unataka kuniogopesha. Daktari yani kama akawa anafoka, yani ananishangaa, anasema binti, ndio tabia zetu, tunashangaga tunapopokea majibu ya ujauzito na wakati tuko kwenye mahusiano na hatuchukui tahadhari yoyote kama hatuko tayari kwa ajili ya kuweza kupata ujauzito.
Ripoti ya leo ubaoni.
Yani nikapokea yale majibu kwa mshangao, ina maana nimepata ujauzito. Yani hapa nilivyokuta tu nimepata ujauzito nikawa namfikiria kaka. Yani kaka akijua itakuwaje. Lakini moyo mwingine unanitia moyo kwamba mimi na mpenzi, na mpenzi wangu ananipenda na hana shida yoyote. Kwa hiyo tu nikajikuta moyo wangu tu una amani kwamba nitaenda kumwambia mpenzi wangu kwa sababu tunapendana na tumekuwa tuna future kuhusu maisha. Ina maana mimi ni kumaliza tu chuo, kuoana, na kama nimepata ujauzito hivi mapema basi tutaona namna gani tutafanya. Nikajikuta na moyo wa kukata tamaa, lakini na moyo wa kujifariji, moyo wa kumwogopa kaka, lakini na moyo wa kujitia moyo kwamba mtu yupo na ananipenda. Na mara zote tumekuwa tunazungumza kuhusu maisha ya kesho na future yetu. Kwa nilipotoka, mtu wa kwanza kuweza kumpigia simu ni rafiki yangu. Nikamwambia bwana, mimi nimetoka hapo hospitali, nimepima bwana, vipimo vimekuja bwana, mimi mjamzito. Ah, rafiki yangu akashtuka kweli. Akasema mjamzito? Penina, mambo ya mimba tena? Nikamwambia yeye, akaniambia makubwa. Mbona makubwa? Mimba tena na wewe unaruhusu ujauzito na tuko chuo. Sasa sielewi itakuwaje, lakini ndo daktari kaniambia hivyo. Lakini najua mpenzi wangu nitakapomueleza ndo tutapata maamuzi ya kuweza kutufanyaje. Akasema haya. Lakini tukaonana na huyu dada ambaye tunakaa naye hostel, ambaye Ndo tumekuwa tukizungumza sana kuhusu mambo ya mahusiano, na anajua mpenzi wangu, anajua harakati zangu na vitu kama hivyo. Akaniambia, lakini Penina, ulikuwa uko tayari kuweza kupata ujauzito? Nikaambia hapana, naona tu imetokea bahati mbaya. Akasema hizi bahati mbaya zinaharibu maisha yetu, unajua. Sawa, mueleze mwenzio uweze kuona kama anaipokeaje hiyo. Kweli niliweza kumpigia simu mpenzi wangu na tukaonana. Nikamwambia mpenzi wangu kuna jambo nataka nikwambie. Akaniambia hujanipa majibu ya daktari anasemaje? Nikamwambia ndo hayo ambayo nimekuja kukueleza. Kuna nini? Basi mimi nikamueleza. Nimeenda kwa daktari kufanya check up, daktari ananiambia hivi najisikia kwa sababu ni mjamzito. Yaani mimba hii ni changa kabisa. Nilivyozungumza hivyo sijawahi kuwaza kwenye maisha yangu. Yaani kama naweza nikawa na mtu ambaye tunapendana sana, nikizungumza hivyo sijui kama kuna mtu anaelewa, tunapendana sana. Lakini nilivyomwambia hii sentence akaniambia, Penina, mimba. Mimba ya nani? Nikamwambia mimba ya nani? Si mimba yako? Akasema yani sikuelewi Penina. Yaani kwa umeenda kupima hospitali umeambiwa ni mjamzito, na ujauzito wa nani? Wa kwangu. Nikamwambia ndio. Sasa kwa nini unauliza wa kwangu? Ina maana wewe hujihesabu kwamba huo ujauzito sio wa kwako? Akasema Penina, acha utani bwana. Kwa hiyo umeangalia wanaume waliokuwa nao ukaona mimi ukanipoint mimi. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema Penina, niondolee upuuzi. Nyinyi wasichana wa hostel asiwajua nani? Wewe una mpenzi moja, mimi niko peke yangu. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Yaani kwa nini unasema hivyo? Akasema nijibu. Wewe unakuwa na mahusiano huko na mimi peke yangu. Kwani mimi sijui wasichana wa hostel, mimi kwani ni mgeni kuwa na wasichana wa hostel wa chuo? Kwa sasa hivi umekaa umeangalia kwenye listi yako kaona huyu zoba huyu, ngoja nimtwishie mzigo huyu. Ananipendaga pendaga, akaniambia wewe mimi unichukue akili hivyo. Unichukue akili hivyo. Nikaambia wewe kwa nini unaniambia hivyo? Akaniambia okay, haya nifanye ya kwangu. Naomba utoe hiyo mimba. Nikamwambia mbona sikuelewi? Nilishangaa sana. Nikaambia usinitanie, yani nikihisi ananitania. Akaniambia Penina, futa kabisa kwenye akili yako kama una mwanaume kama mimi, eti nimekupa ujauzito, eti nije nizae na wewe. Mimi nawajua vizuri wasichana hostel, huu ndio desturi yenu. Mwanaume wawili watatu wanne, unaangalia yupi mjinga mjinga ndio unambambikizia. Mimi cha kukusaidia ni kukupa hela utoe hiyo mimba, lakini sina kingine. Kwa sababu kila nikikutana na wewe nikikuangalia machoni ni mtu ambaye hujatulia, una wanaume wanaume. Leo unakuja tu eti mimba yangu, mimi unadhani mjinga mjinga hivyo? Pale pale nilianza kulia, nikimuita kwa majina yake, wewe unaniambia mimi na wanaume? Wanaume gani hao? Wanaume gani? Tumekutana mimi nawe katika mazingira gani? Na umeniambia utanipenda siku zote katika hali ambayo ulinikuta nayo. Leo unaanza kusema mimi unajumuisha na wasichana wa hostel eti kwamba sijatulia na wanaume wengine. Penina anasema huyu mwanaume ni kama utani. Mimi nilishawahi kusikia kuna wanaume wanakataa mimba. Nilishawahi kusikia kuna wanaume wengine anakubali lakini anakuambia kaitoe mimba. Nilisikia watu wakisema, ila sijawahi kukutwa na hali kama hiyo. Mwanaume ambaye unashiriki naye mapenzi mara nyingi anakukazia macho, anakuambia eti mimba sio yangu, mtafute mwingine wa kuweza kumdondoshia jumba bovu. Na anakwambia unaona umewini eh? Haya, kwa sababu nilikuwa na wewe sasa mimi sitaki cha kukusaidia nikakupe hela utoe mimba. Nililia sana. Yaani sikuamini ninachokiona, lakini ndivyo ilivyokuwa. Niliweza kumwambia dada rafiki yangu hata ya kuamini. Akasema anasemaje? Kwamba una wanaume wengine, wanaume gani? Muda wote si ndio amekuwa anakutumia, anakuita muda wote uende kwake. Anasemaje kwamba hiyo mimba sio ya kwake? Yaani kumbe ni rahisi sana mtu kukataliwa kuhusu mimba. Yaani sio kitu kizito, ni chepesi sana mtu kusema mimba sio yangu. Nilikuwa na maumivu yasiyokuwa ya kawaida. Hii hali anaielewa mwanamke yote ambaye alipewa ujauzito na mwanaume akamkataa. Ndo anaelewa hali mtu unapitia ni ngumu sana. Yaani unabaki uamini amini, unalala usiku unaamka uamini kama amekataa. Na unajiuliza kwa nini amekataa. Nilizidi kumsumbua sana. Nikienda hadi kwake, nakumbuka siku moja akanipa shilingi 80,000 akaniambia wewe katoe mimba.
Katoe mimba. Sijawahi kulala wala kuota kuna siku moja na kuoa, hata siku moja. Mimi kuoa wanawake wa hostel na wajua A mpaka Z, nimepotea njia mimi. Wanawake wenye kumiliki wanaume watatu mpaka wanne, huyu amlipie hiki, huyu amlipie hiki, mimi nataka. Nililia sana. Lakini kumbe ni mtu ambaye alikuwa amedhamiria katika madhamira ya dhati kabisa aweze kuniacha, kunitelekeza. Nilisikia uchungu sana. Penina anasema hata kaka alikuja kuniona akaniona kama siko sawa. Nikasema nawezaje kumwambia kaka habari hizi? Mtu ambaye amenisomesha, mtu ambaye amenisaidia mimi, leo napata ujauzito na mwanaume amenitoroka. Maana nilipoenda kwake kwa yule mwanaume nikakuta mlango umefungwa. Nikauliza, nikaambiwa amesafiri, hapatikani kwenye simu. Rafiki yake yule ambaye ni wa kiume ambaye tu ndo alikuwa ananiunganisha akasema yeye mwenyewe bwana, mimi sielewi mambo yenu. Yeye anasema kwamba yako na plani ya kupata mtoto na ameshakwambia mimba utoe kwanza, yeye ana uhakika kama ujauzito ni wa kwake, yani hayupo upande huo, yani kuhusu mambo ya mtoto, kwa hiyo bora hata utoe. Nawaza kaka akiasikia haya itakuwaje? Rafiki yangu akaniambia, mimi nikushauri kitu, toa huo ujauzito kwa sababu mimba bado ndogo, toa hiyo mimba. Ukitoa hiyo mimba utabaki tu salama ndugu yangu. Sasa nikiwa katika hali ya uchungu nikamwambia, unajua kwa nini naumia? Mimi huyu ambaye ananisaidia sio kakaangu kabisa, ni kakaangu wa hiari. Ni mtu ambaye alinichukua katika hali ngumu niliyokuwa nayo, akanipa faraja kwa kunisaidia, kunipa elimu. Yaani nawaza akijua mimi ni mjamzito itakuwaje, ataona kama alisaidia mtu mmoja mpumbavu asiyekuwa na akili. Akaniambia, wewe yule sio kakako kabisa, ni kakako wa hiari, ndo anakupenda vile, anakujali vile, anawaza ufanikiwe vile, wewe sio kakako. Nikamwambia sio kakaangu wa damu moja, ni kakaangu wa hiari. Akasema jamani, kumbe kuna watu wana moyo mzuri hivyo, yule ni kakako wa hiari. Akabaki anashangaa. Nikamwambia ndio. Akasema jamani, usiniambie ndo amekusaidia maisha yako hivi, Mungu wangu. Kwa hiyo akijua wewe ni mjamzito, shoga yangu, toa hiyo mimba, toa hiyo mimba, asije akashtuka na akakusitishia huduma zote. Yani hapo sasa ndo nikawa naogopa kutoa mimba. Yani naogopa sasa, sielewi hata nifanyaje.
Ripoti ya leo ubaoni.
Lakini nakumbuka na rafiki yangu mmoja aliniambia, Penina, kama mimba imeingia na katika mazingira yoyote wewe mwanaume amekukataa, jilaumu, lakini usitoe mimba kwa sababu utakuwa unakosea sana. Yaani utakuwa unafanya dhambi mara mbili. Nikamwambia sasa vipi kaka akijua? Akaniambia yule ni binadamu pia, ataelewa tu, na kama ni kaka yako atakusamehe tu. Atakuwa na hasira ndani ya muda fulani, lakini baadaye atakusamehe. Msimu ulikuwa umeshafika, pia inabidi niende field, mambo ni mengi, lakini ndo niko na ujauzito, nipo katika taharuki na mimba inanisumbua. Sasa kakaangu ni daktari, ndio naweza nikaficha vingi, lakini kwa kaka haikuwa rahisi kuweza kuficha. Maanake siku moja akaniambia njoo, nikaenda. Akaniambia una nini? Nikaambia sina tatizo. Akaniambia una tatizo? Nikaambia ndio, sina tatizo lolote. Kweli akawa ameandaa chakula, kaka ndo alikuwa amekiandaa. Wakati tunakula nikashindwa kustahimili harufu ya chakula, moja kati ya mboga ambazo alikuwa amepika. Nikanyanyuka pale taratibu, nikaenda bafuni, nikaenda nikatapika kweli kweli, nikajisafisha vizuri uso na nini na nini, nikarudi. Niliporudi akaniambia, Penina, mimba hii ni ya nani? Nilishtuka kweli kweli. Nikaambia mimba unamzungumzia nani? Yaani mimba nani ana mimba hapa? Akaniambia wewe hujui mimi ni daktari? Nikamwambia sasa kama daktari kaka ndio mimi na mimba? Mimba nimeitoa wapi? Akaniambia Penina, na mhusika wa hii mimba yuko wapi? Nani alikupa hii mimba? Nikamwambia mimi sina mimba. Akaniambia ni unavyozungumza hivyo unanipa hasira, naweza nikachukua hiki kiti nikakupiga nacho. Akaniambia yani umebeba ujauzito. Umbeba ujauzito Penina, na bado uko shule. Unajiaminisha nini? Huyo mwanaume ndo kakuahidi nini? Nikajikuta pale naanza kulia. Yaani sasa Sina cha kujitetea kingine. Nikaanza kusema kaka ni bahati mbaya. Kaka ni bahati mbaya. Akaniambia kwani Penina ni kweli ulikuwa na mahusiano na mwanaume? Nikasema yani mimi sielewi. Nilivyokuwa pale hostel kuna kaka moja aliniambia ananipenda kaka, hivyo akanidanganya. Sasa amenipa ujauzito, nilienda kumwambia, nilipomwambia kama mimi ni mjamzito huku nalia kweli kweli nikiongea mfululizo. Yani nilivyomwambia hivyo sentence, kaka alitulia kimya kwenye kiti. Yani alitulia kimya, yani akanyamaza kimya. Niliona machozi yakimtoka. Akanyanyua uso akasema, Penina, haya maneno unaniambia mimi? Unaniambia mimi kwamba kuna mwanaume amekupa ujauzito na amekukataa? Unaniambia kwamba ulikuwa huko shule unasoma kumbe una mahusiano ya kimapenzi? Na mara zote nimekuwa nikikuuliza ulikuwa unanikatalia. Na mara zote nimekwambia kuwa mwangalifu, unapofocus kwenye masomo, focus kwenye masomo tu. Usichanganye na kitu kingine chochote. Na mara zote ulikuwa unaniahidi ni kweli. Nilipokuwa nakuwa mkali kwako ulikuwa unachukia na kuniambia kama mimi nakuingilia sana. Kumbe ndicho ulichokuwa unataka. Kwa ina maana yeyote tuliyokuwa tunayafanya yamekuwa ni ubatili, yamekuwa ni kupoteza muda. Nikalia, nikaambia kaka hamna, ni bahati mbaya. Akaniambia bahati mbaya? Kwa nini useme bahati mbaya kupata ujauzito? Umebakwa? Nikasema hapana. Nikuulize umebakwa? Hapana. Si ulikuwa unafunga safari unaenda mpaka kwake? Nikamwambia sasa ndo aliniambia sasa kwamba ananipenda na tukawa tumesha kuwa tunapendana. Akasema kwa hiyo ulikuwa unampenda huyo mwanaume? Nikamwambia ndio kaka, kwa sababu alikuwa ananiambia ananipenda. Sasa kumbe ulikuwa unampenda huyo mwanaume? Nikamwambia yani kaka, huyo mwanaume alinidanganya, kumbe vyote alivyokuwa ananiambia ni uongo. Hapo nikiwa nina machozi yasiyokuwa na kawaida. Nakumbuka kaka aliniambia simama hapo. Simama. Tulikuwa tumekaa kwenye meza ya chakula, akasimama. Akaniambia Penina, sisi tulikutana katika mazingira tuliyokutana. Si unajua mimi nilikwambia kwa nini mimi nafanya hivi vitu kwako? Si unajua? Na nani aliyetoka kwenye mstari wa makubaliano? Nilikwambia nitakusomesha mpaka pale utakapoona wewe umefika mwisho. Sasa kwa sababu wewe umeona umefika mwisho, basi Penina, mimi nikupe uhuru. Kuanzia leo naomba utoke kwenye mlango wa nyumba yangu. Nenda kalee mimba shule basi tena, nenda kamtafute baba wa mtoto, atapatikana tu, si baba wa mtoto. Mtalea mtoto, kaanze maisha mapya. Siwezi kufuga upumbavu mimi hata siku moja. Yaani siwezi kufuga upumbavu. Na ndugu zangu mimi ni wahitaji, na watu ambao nawapenda ni wahitaji. Tena ambao wako makini na very active, ambao wanatumia nafasi vizuri. Unadhani mimi ningekuwa naendekeza upumbavu na ujinga katika hali ya uyatima wangu ningefika hapa? Kwamba nimesaidiwa, mtu kajitoa akaacha kila kitu kwa ajili yangu, alafu mimi nafanya upumbavu na ruhusu mahusiano, kitu ambacho nimekwambia asubuhi, mchana, jioni. Usiruhusu vitu vyovyote vyenye kukuondoa kwenye kusudi, vyenye kukuondoa kwenye malengo yako. Nilikwambia moja kati ya hivyo vitu vya kuepuka, wanaume ni wa kuepuka. Wewe ukamfanya mwanaume shangazi yako, mjomba wako, haya si mjamzito, nenda kalee hiyo mimba. Penina anasema ninalia, najilaumu, najiona ni mjinga kweli. Penina anatueleza haya. Nini kinachoendelea? Karibu katika mwendelezo wa mkasa huu tuyafahamu mengi zaidi ambayo ndugu yetu Penina anatueleza. Basi mpaka wiki ijayo tutaendelea na mkasa huu wa ndugu yetu anaitwa Penina na kufahamu kwa nini Penina anatueleza haya kiundani zaidi. Anataka tujifunze nini zaidi. Asante nyingi kwa Airtel Tanzania ambao wao wanakuwa sababu ya kuhakikisha ripoti ya leo inakuwa na ukamilifu kama hivi katika siku njema ya leo. Basi mimi nikwambie una nafasi kubwa sana ya kuweza kuifahamu Airtel Super 4G ili mambo yako yaende kasi zaidi, kwa sababu ukiwa na Airtel Super 4G mimi nikwambie kila kitu chako kinakwenda kasi zaidi. Nikwambie wale ambao wanapenda kuperuzi peruzi kwenye mitandao ya kijamii, kucheki cheki video huko, kuupload upload kazi, yani tuna kazi zetu tu kwa namna moja ama nyingine. Ukiwa na Airtel Super 4G umemaliza. Kwa hiyo karibu sana katika familia kubwa Airtel Tanzania. Haya tunayoyazungumza yawe sehemu ya wewe. Hamia katika familia kubwa Airtel Tanzania ili uweze kuifurahia hii kasi zaidi kutoka Airtel Super 4G. Asante, mpaka wakati mwingine. Naitwa Veronica Franki. Love you.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok, Capital E.
Ripoti ya leo.
Imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G